Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwenye lebo hapo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanapoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi natengeneza heshima kubwa sana. Kila mtu nimemsaini msanii afu msanii akafanya kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii lebo tunakuwa tunaweka the way mtu anapomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, nachaga shughuli zangu, peji yangu inaweza kubadilika kwa peji kama ya msanii, kunyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo nimshukuru Mwenyezi Mungu katika kila msanii ambao tumemtambulisha, kwa kazi tulioifanya kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri na wamefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi wameanza kutoka kwa independent walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, lengo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijua Wasafi, nisema watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako kufika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kaendelea Mwenyezi Mungu anawaelekeza. Mengine sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii sasa, yeye mwenyewe anajua kumbe ukifanya hivi na kwa hiyo ukifanya hivi na kwa sababu mwenyewe anaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndo anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu aliyombariki na mashabiki waliopokea. Kwa baada ya watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Sio wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo, kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao. Na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi, ni msanii anapokuja na mimi siwaji mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu, sababu nataka mfanya msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kuitiki kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao, wanazaniaga mimi ni msanii wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao ni mimi. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale kuuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kae nao watawaambia.
Unaweza kutupa mfano?
Sasa sio vizuri. Ila nyingi sana. Nikaa nao sio vizuri kuzungumza kwa sababu nakuwa kama na watu kimoja, kitu kimoja ambacho watu hawakielewi.
Hata wengine sio.
Hata wengine sio Wasafi. Sometimes wanaona wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tena. Nitakusaidia alafu na. Wana kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi hawavifahamu. Nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu avuko. Sio mwanamuziki wa hivyo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious, kwa sababu piano haitaki vitu serious. Nametea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata pesa. Sasa kutoka kwa ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie.
Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao, tuambie Diamond kwenye sekta ya kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu sometimes ukiona mtu anaongea anaweza katia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama kae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaaga wanajidanganya, unajua Diamond yaani amefoka sana kwenye biashara ndio maana mimi sifalii kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia biti ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, manake nimetumia IQ kubwa sana. Bonge fika wewe ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, ikifika pale kusalimia tu how are you? Unjani. Wewe ukiona unaona kama ni chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona ikifika kwenye show nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba oh unajua mfanya biashara, sio biashara, bila talent. Kwa naweza kuandika mziki wowote na nikacheza nao mziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yaani hiyo ndio kwanza, hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya muziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Hivyo unacheza utafanya hizo ni madagaji ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbreak, si nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote, yaani ndio silaha yangu kubwa. Kwa sasa ilivyo, wanaweka vitu vile hapo clear vitatu. Cha kwanza, usijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara. Kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo, ni kubwa sana. Weka sikiza nyimbo zake, nyimbo unayoiona. Hata ukiona nimeandika kama makuzi, sio makuzi. Unashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wafanya nini, shu labda wana eti shu shu shu. Zile techniques ambazo unatakiwa una talent ujue unaandika nini. Unaelewa? Haya, kwa kuna hivyo kwa wasanii wanapokuja pale kama lebo, jukumu langu mimi kwanza sasa saini, napenda kusaini wasanii ambao wana talent wao wenyewe waweze kuandika nyimbo zao. Na mimi Mungu kanibariki wasanii wangu wengi walioandika wasaini wao wenyewe wanakuwa wanajiweza. Wakifika pale mimi nawapa misaada ya kwamba wanawezaje kuwa msuli nondo. Yaani usiwe tu msanii wa kawaida kawaida, kwa sababu kwenye soko watu wengi wanatoa nyimbo ambazo nao nyimbo zao ni nzuri, lazima uheshimu nyimbo ya kila mtu. Kwa hiyo unapotoa ili maneno asiwe mengi, hakikisha unakaza kwenye hichi. Hakikisha hapo unaweka hivi. Yeah, ndio inakuwa hivyo. Kwa mtu akitoka Wasafi anakuwa sio tu label, ni shule, ashajua namna ya kujibrand, ashajua namna ya afanye nini, akikutana na mic azungumze nini, inakuwa hivyo. Sasa kwa wengine wao sijui wao wanaendesha vipi taratibu zao, na anaheshimu na sio mambo yanaendaje.
Nitakuwa na maswali mawili ya mwisho kutokana na muda.
Karibu. Karibu.
Kwanza kabisa natamani kukuuliza kuhusiana na hili kwa sababu niliweka wazi na wote wanalijua mahusiano yako na Zuchu. Kuna muda tulikuwa tunadhani Diamond anaweza akawa amefanya makosa makubwa sana kuweka wazi mahusiano yake na mfanyakazi wake, tuseme msanii wako kwenye lebo. Baadaye tukaona umeahidi kwamba utamuoa Ramadhani ikipita, lakini watu wanakuangalia tu kwamba okay, Diamond alituahidi ataoa, lakini haja kutoa tena ngoma kuna kule ndani inaonekana kama anasema maneno ya kurudishiwa barua na nini, watu kama wana connect dots. Kwanza kabisa kuna regrets zozote ambazo unazo kutokana na kuweka wazi mahusiano yako na msanii wako, lakini pia swala la ndoa, sisi tunatamani tuone mnatuheshimisha kwenye hii Bongo Flava kwamba alikuwa na mahusiano na msanii wake na walifanikiwa kuoana. La kwanza. La pili, natamani kujua kama sisi tunakuona ukiwa na hali nzuri muda wote, hatujui maisha yako behind. Nimesikia story kuhusiana na msanii mmoja kutokana na kazi zake na nini, distribution company walimdhulumu na vitu kama hivyo, ana depression sana. Tamani kujua Diamond ambaye tunakutegemea utufikishie muziki wetu mbali zaidi, kuna kipindi ulipitia depression, labda pengine watu walikuwa hawafahamu, ulikuwa na kipindi kizito sana ambacho kilikufanya pengine usiwe kawaida kama ambavyo tumekuzoea, lakini sisi hatujui, tunaendelea kukudai ngoma, tunaendelea kukudai uonekane sehemu fulani. Kuna kipindi kizito kama hicho umewahi kupitia?
Katika maisha ya mwanadamu yote ambaye ana ndoto, ana akili, ana malengo, lazima kuna nyakati nzuri, nyakati mbaya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Nadhani sisi miongoni mwetu wote hapa, kazi, Zetu hizi ambazo tunataka tufike hatua fulani, lazima sometimes zitatuvuruga. Sasa wewe unaichukuliaje mwenyewe inapokuja hiyo? Unaichukulia kama depression au unaichukulia kama Mwenyezi Mungu kuna kitu anakuongoza? Mimi katika maisha yangu sijawahi kujuta kitu, sijawahi kupata si depression, sijawahi mimi nikija jambo lolote tunaona kama hii jambo lina sababu, lazima nipokee na ligeuza kuwa fursa. Kwa mfano wakati sisi tumepata kipindi kile kwa almost media zote zilikuwa zicheze nyimbo zetu, naenda pale tukawekewa, tukaona changamoto na watu fulani wakatengeneza mambo ambayo waka organize kwa nyimbo zetu zichezwe. Sasa ningekuwa na akili mbovu ningeamua kuchoka mimi ni depression, sasa nimechanganyikiwa. Si tukaona kama wametubania, tutafute namna tufungue chombo chetu. Maana fursa ni Mungu anakupa fursa. Tukabadilisha ikawa fursa na Mwenyezi Mungu anabariki. Sasa tuna chombo chetu ambao tukiwa tuna ajenda zetu tunapitisha hapo. So ni namna tu maisha mtu kuyachukua, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Ukiangalia kwa kila mwenye imani, Muislamu, Mkristo, mitume yetu wenyewe wamepitia mambo kibao. Kwa ni kitu cha kawaida tu, na mimi nawashauri vijana zangu, basi inapokuja tatizo usilibebe kama tatizo. Yaani chukua tu kama ni kitu cha kawaida, ni fursa angalau unapinduka na watu.
Kuhusu Zuchu.
Kwa sababu hii press sasa sio ya mambo haya, sio vyema kuzungumzia.
Sasa nilikuwa naomba jamani, pia msisahau kwa nini tuko hapa. Kwa hiyo tujiongelee kuhusiana Pepsi na Diamond pia.
Yeah, muhimu sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.